Waheshimiwa viongozi mlioko hapa, wazazi na chipukizi, tukio hili limefurahisha sana, limeenda vizuri kwa kweli. Nimefurahi mimi binafsi, lakini naamini kila mtu ameweza kufurahia na tukio hili. Basi mimi nilikuwa nina ombi langu maalum kwa baraza langu, na ombi hilo ni kwamba tuweze kuhakikisha tuweze kufanya hili tukio kila mwaka, lakini katika tarehe 21 ya Disemba basi tuweze kuchagua. Kwa hiyo hili nafikiri tutaipitisha bila wasiwasi katika baraza letu, na tutaweza kuadhimisha kila mwaka, na tunaamini miaka hiyo inayokuja itakuwa ni tukio kubwa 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 sana. Na nilipata mapendekezo kwamba iweze kuwa inazunguka katika kila kata, nayo tutayajenga huko katika baraza lijalo. Asanteni kwa mawazo hayo. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamtaja Mwalimu Omari, mkufunzi, mzee wetu huyu, mkufunzi mkuu ambaye ndio aliwafunza vijana wa itifaki na hamasa, lakini na vijana hawa wakaweza kuimpact knowledge kwa nani chipukizi wetu. Mwalimu Omari, sisi tunatambua uwepo wako na tunatambua kazi yako, na kwa kazi ambayo nimeiona hii leo, Mwalimu Omari, leo tutakupatia kiasi cha shilingi 500,000. Mkufunzi wetu huyu amekuwa ametusaidia sana sana sana, na ni lazima kama UVCCM ambao tumeelimika na tunajielewa tuweze kutambua pale ambapo tunakuwa tumeweza kusaidiwa na wale watu ambao wanaweza kusaidia jumuiya, lazima tuwatambue. Vijana wa chipukizi, natambua kwamba bado mna changamoto tofauti tofauti. Wakati mnapiga parade nimeona bado uniform nyingine hazijamatch, lakini vile vile hapo chini bado kuna wengine mabuti hamna. Niwaambie tu kwamba sisi kama kaka zenu tutaendelea kupambana kuweza kupata mabuti, sare na kadhalika kwa ajili yenu, kama tulivyoahidi kuhusiana na jezi na kadhalika. Tutapambana, tutashikana mashati huko na kule, na tuna uhakika kwamba itakapofika mwezi wa 6 mwakani, Mungu akijalia, chipukizi wetu kwa 70% watakuwa wana uniform. Tunapokuwa tunafanya magwaride na kadhalika, tutakuwa wote tuko in uniform. Chipukizi safi.
Lakini niwaombe katika hili ambalo tumelianza la chipukizi, huu ndio msingi wa lile tatizo ambalo tulikuwa nayo la kukosa vijana. Zipo baadhi ya kata tunayo changamoto ya kutokuwa na vijana, si kwa sababu hawapo, bali kwa sababu walikosa msingi kuanzia hapa ngazi ya chipukizi. Leo hii chipukizi hawa wakiendelea na msingi huu ndani ya miaka 5 10, tutakuwa tunao viongozi ambao wanachama moja wa vijana ambao hawatakuwa kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya mtu, hawatakuwa kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya kuunga mkono juhudi za mtu, bali watakuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya imani waliojengewa, kwa sababu ya mapenzi waliokuwa nayo, kwa sababu na mfungamano wao wa kiimani na malezi waliojengewa. Watakuwa kwenye Chama cha Mapinduzi wakiamini wao ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi, wakiamini wao ni sehemu ya maisha ya Chama cha Mapinduzi. Iwe kwa shida, iwe kwa raha, hawatakuja kuhama Chama cha Mapinduzi. Tunaamini chama hiki kimepitia changamoto nyingi na kinapitia changamoto nyingi. Wako wanachama wanafika kipindi wanakwambia fulani akitoka na mimi nitatoka. Ni kwa sababu wamekosa msingi wa kiimani ambao unatokea kwenye mchipukizi. Hivyo basi tuendeleze mafunzo haya, tuendeleze malezi haya. Naamini hakuna mtu ambaye ndani ya wilaya ya Arusha atakuja kusema fulani akitoka na mimi natoka, fulani akitoka atatoka ataenda, ila kijana huyu ambaye tumempika atabaki ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!